Nikaona sasa this is real, hakuna mtu ananisupport. I wanted to kill myself. Kuna shimo ya maji inakuanga na mahali tunaishi, ilikuanga na huko chini. So I just sat down na nikaandika, nikamwambia I don't see the reason ya kuishi. But now huyo kazini yangu alikuwa anakuja.
Hello, hello and welcome to our YouTube channel Alex I. Leo tumetembea maeneo ya Gilgil, hoteli fulani inaitwa Horns. Through our channel we've been saying that our channel is there for inspiration, our channel is there for motivation, just to find a place to find solace, a place where you can find somebody to hold your hand. In short, we inspire the next generation through our stories and the likes. So today, through that particular journey, we have a visitor. She'll have to introduce herself to you later on. And she has an amazing story, and I know this story will resonate well with most of you. Proceed to that particular stage. It is good and prudent for me to remind you one thing. Kindly support our content, like, share, subscribe. Karibu sana sasa kwa leo. Sasa tunataka kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Madam, welcome, introduce yourself and feel free to use any language as long as the message is home.
Thank you. Thank you so much, Alex. And I appreciate for the chance that you've given me. My name is Veronica Wambui. I come from Gilgil. I'm a teacher. And it's so unfortunate that I have to sit with you at this moment and talk about something that many people do not get the courage to talk about. So it's so unfortunate tena that we are mourning one of us. We are mourning a guy who had big dreams. You know, watu wanajua story ya Brian Chira. This guy has been, okay, in one way or another, amekuwa akitu inspire. Maybe watu sahi wanaona the negative side, wanajua the negative side ya Brian Chira.
Sawa sawa madam, umeenda mbio sana. Umesema you are a teacher.
Yes.
Unafanya shughuli hapa Gilgil ama unafanya kwingine?
Nafanya tu hapa Gilgil. Mimi ni mwalimu.
Apart from teaching, unafanya nini kingine?
I train drama.
Nilikuwa nangojea useme hiyo.
I train drama. Specifically, I mean, I do traditional dances. Yeah.
And also music, si ndio?
Yes, music, but si sana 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 si ile music because mimi like I do choreographing. Mimi ni wale watu wa kukaa chini na kuandika. I sit down and write, naandika traditional dance.
Hii choreographing inamaanisha nini? Unajua saa zingine hii language inasumbua watu kichwa. Ati ama choreographer.
Aya, choreographer ni mtu mwenye like we have those things in primary, tuko nazo primary na high school na colleges. Kuna hii time ya drama festivals. Like kuna hii cultural creative dance. So I sit, I write, choreograph, lazima unajua zile the music lazima i come out na actions, as in lazima ilete the drama in it. So that is what I do.
Okay. Thank you very much.
And it's okay, I did it for the first time in Gilgil. Previously I've been in an area mahali haungefanya hizo vitu. Nilikuwa Northeastern, so hizo vitu according to the religion they are not. So when nilikuja hapa Gilo, at least now I get exposure.
Sababu ya dressing code ama?
Okay, like It is according to their religion, it's not, they don't do music.
Now back to the story.
Yes.
Yes, kindly.
So as I was saying, watu sahi it is a hard time. We are mourning that guy, and it's good sometimes things do happen. Story ya Brian Chira imekuja a time when kila mtu akona the side yenye ana view life yake according to venye umelelewa. Let me say that. Personally, there is a way I judge Brian Chira. And maybe amekuwa someone amekuwa akionyesha life ya watu kama sisi. Nikisema watu kama sisi, I mean
You.
I mean me and the rest.
Okay.
Kuna watu tumelelewa. Okay, so unfortunately we lost our parents at a young age.
Sorry.
Yes. And watu huwa hawatuelewi, Alex. We do things, but we have the community which is always judging us without knowing what is going on in our family. Like,
What is it that people go through after losing their loved ones?
What? That is something that you can never tell. Hakuna mtu anaweza replace the love of a mother. Hakuna mtu anaweza replace the love of a dad. That is the hardest part of life. Na kukaa na mtu mwenye ame lose mzazi wake, it's actually hard for us. Personally, I lost my mom when I was around 8 years also.
Sorry.
And alituacha tukiwa very young. We are two of us, my brother and I. I'm the firstborn. So tumelelewa pia na shosho pia.
Same to Brian.
Same to Brian. And it has been a struggle up to mahali tumefika.
So if maybe ukituambia hiyo journey ilikuwaje, or before you tell us the journey, what are some of the positive things that maybe our viewers could pick from the death of Brian Chira? Unajua saa hizi wanasema watu wengi wamechukulia hii death ya Brian Chira wanafaidika. Sisi YouTuber tunachukuliwa ati tuna find mileage. Kwa hiyo you see some people wanna take advantage of the situation to gain mileage. So maybe the positive side ya Brian Chira, maybe we highlight, and then you go straight to telling us how the journey has been.
For one, Brian Chira is someone who has been ame struggle na life. Sijui kama umefuata story yake. Being brought up na grandmother and kwenda high school, and this guy was just trying to make the ends meet. And amelelewa venye amelelewa, pia kuna watu wenye alikuwa anasaidia. Maybe watu hawajui. This guy has been supporting the grandmother and kuna hawa two cousins wenye alikuwa na support. So mimi despite hata kama alikuwa na yake ilikuwa inakuja too much, that guy was really doing a lot. Na watu wanafaa, okay, kuna vitu watu wanafaa kusoma from him. Sahi Alex, nikiambia mtu mimi ni orphan, ana expect I beg, I beg, I beg, I beg. But now unaombanga kuna mahali umesaidiwa. Like for instance, kuna huyu mwenye amekulea, the grandmother amekupeleka shule. Primary umesoma, secondary umesoma, but inafikanga a time ukifika place wanaona umeshachukua ID, so it's you and life, wanakuachia the society.
Unajipanga, unajipanga.
Unajipanga. So this guy amekuwa tu kazi yenye amekuwa akifanya. This guy amekuwa akiosha manguo za watu na nini na life, hata venye alienda the shit happened, this guy was just trying to To make the ends meet.
Make ends meet.
So he has been an inspiration kwangu mimi.
Kuna watu wanakaanga tu hapo. I'm an orphan, you just start crying, you want everybody to sympathize with you. Yani ile tu life. But this guy alitoka nje and akaona, we, hapa, that is ni mimi na life.
By then nasikia ni A material.
Imagine.
He was an A material, si ndio?
Yes. And wacha nikwambie Alex. Sisi, okay, tunaachangwa na wazazi, but God is always on our side.
Sure.
Most of us tukienda shule na utaangalia tu life. Nyinyi wenye mmelelewa life ya wadosi.
Tena sisi wadosi.
Okay. Nyinyi ndio mnatuongozea huko nyuma as we lead.
Yeah. Tunashika defense.
Mnashika defense na sisi, that is life.
Sure.
Hiyo ni grace. Hiyo ni grace Mungu anakuanga ametupea.
Hata Biblia inasema usidhulumu mayatima na widows. Ni kama Mungu anakuangalianga na jicho mbaya kali sana, sio mbaya, jicho kali.
Can I tell you something?
Yes, please.
There is a day tulienda interview. And tulikuwa mimi na another lady. Okay, that lady didn't know how it hit me hard. So tuliingia interview and tukachapa interview. Na yeye mimi nikapewa hiyo chance. Na akakuwa yeye hakupata. Unajua kitu aliniambia after tumetoka. She was my best friend and actually she's my best friend. So aliniambia, nyinyi watoto wa yatima mnakuanga na kagrace kingine Mungu anakuanga amewapea. Mimi sijaona reason as to why wewe umechukua hiyo position
Na yeye amenyimwa.
na yeye amenyimwa. So I was like, kai, mimi hata kwa mind yangu haikuwa click mimi ni orphan.
Orphan.
Nilienda tu nikajituma and I just found myself nimepata hiyo chance. So kumbe kuna mtu anakaanga tu hivi chini anaangalia Vero ni orphan, that is why anapatanga hizi vitu. So ni grace ya Mungu. God ndiye huwa anatulinda tu.
Anawalinda.
Yeah.
So Vero, sasa tupe story. Sasa how was life after wazazi wako wote kupass?
Actually, my mom was a single mother. She was a single mother. And all I can say, okay, my mom gave birth to me akiwa bado msichana mdogo. So ile tu life akaniacha na my grandmother. Then she went to, alikuwa anapata coins zake, anatuletea kwa shosho because she was just young, ni ile kazi tu kuhustle. So alienda akahustle hustle, and it's so unfortunate she came home sick, sickling by the way. And then we didn't even have, okay, si kuspend ile life ati naweza sema ati nilispend a long time na yeye, but at least tulikuwa tumebond. I know she was my mother and she was, unaona venye nakaa, that is how exactly my mother looked like. So yes.
A replica of your mother. God had a reason.
God had a reason. So she passed on in 2005
Sorry.
and akatuacha na brother yangu. And so life ilikuwa, by then I was in class 5. Hiyo time tulikuwa tunaishi Kuresoi.
South ama North?
Kuresoi South. So life ya kustruggle, my grandmother was not working, my grandfather was not working by then. Alafu tuko na my aunties wenye walikuwa tu bado hapo. One was in high school, so tulikuwa tunapambana tu na life. Then nikasoma vizuri, nikasoma primary vizuri, nikapita. And so unfortunately nilimaliza class 8 time ya crashes. Hiyo time ndo, that was in 2007.
2007.
Yes. So nimemaliza shule and si nimekwambia home hakukuwa na ile life was, ilikuwa kustruggle, ile kustruggle kabisa.
Kukuwa na kitu. Naelewa.
Sometimes we would even go hungry. Tunapata morning tunakunywa uji, alafu lunch unakuja, he, shosho hata hayuko. Shosho hayuko.
Pole nacheka lakini.
Shosho hayuko.
Eh?
There is nothing. So I would, unakuja unapata, hey, hayuko hata ni kufuli, unarudi shule.
Kai.
So but at least sometimes tulikuwa unapata,
Mliwahi lala na chumvi?
God is great. Huko hatukuwahi kukosa unga. Unajua huko ni kwa mahindi.
Kuresoi.
So unga haikuwahi kosa. Saa ngori ilikuwa, hey, kupata hiyo mboga. So it was a really, ilikuwa a struggle. But I thank God we went through that. And actually, the community pia walikuwa na support.
Community haikuwa neglect, because the next question I was going to ask you, unajua after burial the likes, unabakingi sasa wewe ni peke yako, hiyo reality na kuangukia sasa, you are alone. Alafu unaanza kuona wale wenye walikuwa wanaongea vizuri kwa matanga ati oh, we'll be together with you, wanaanza kwenda mbali.
That,
Was it the case?
For me, mimi I was into church so much. Mimi ni Mkatoliki. So, venye tumelelewa na my grandmother. Si nimekwambia mimi nilikuwa mtoto wa shosho. Mimi nilikuwa wale watoto wako kanisa kabisa. So even, do I even tell you,
Altar girl. You are an altar girl.
even after my mom passed, hizo arrangements za burial zili happen at our home. My mom hakuwa mtu wa church. So hizo vitu zote, I got all the support from the church. Mama alizikwa through my faith. So I got the support. So hata church after mother amepass nini, walikuwa wanakuja tu kutuangalia. But you know now, si ile wanaanzanga tu wanaangalia kidogo kidogo inaenda
Ikididimia.
ikididimia tu hivyo. But at least siwezi complain sana. Tulikuwa na watu walikuwa wanatusupport in one way or another. Alafu hiyo time unajua school fees, hatukuwa tunalipa school fees. So the only struggle ilikuwa food.
Ilikuwa free.
Siwezi sahau. Na uniform. Msee nilipewa uniform. Mtoto wa fulani amemaliza shule. He? Sika uniform kangu kamechapa.
Unaenda ile mzee.
Naenda amemaliza shule, she's a girl. Naenda tu huko na huruma yangu. At least manze life ilikuwa, but at least I thank God tuliweza tu kumaneuver.
Apart from hiyo, kuna any other memorable thing yenye utaisahau because of being an orphan?
I remember also there is a relative, and in fact is a close, close relative. After mother amepass, we became, yani sijui hata nikwambie nini Alex. Alikuwa anatumistreat. Huko hakuna tapped water. So ni Vero na brother yake watoke shule, mmewekewa mitungi hapo nje, mchote maji. I used to wash his clothes. He's a gentleman. Hakuwa ameoa. Yani slight mistake ile tu ya mtoi hivi. Hey.
Unalimwa.
Kulimwa. Kulimwa ile unalimwa, and ni ile unalimwa, but now you have to, niko tu. Life isonge tu. Life isonge tu. Mungu tu. Mimi saa hii nilikuwa ninasema hiyo time kwani kwa nini sikuwahi jua watu wanapatanga makazi za mabochi, because I would have gone. Niondokee tu hiyo stress. This guy mko na yeye kwa nyumba jioni kidogo tu hivi vita, kidogo tu hivi vita.
Vita.
Actually, as I'm talking now, mimi niko na ile roho ya kusamehea. But my brother
Hajawahi samea.
hajawahi, up to date, they cannot meet. Ile time tu brother yangu alitoka tu hivi home, hawawezi patana.
Ni kisanga gani aliwahi wafanyia mbaya hadi saizi mnakumbuka?
Kisanga alitufanyia. There is a time okay, alikuwa analima. So alikuwa analima kwa shamba yake, alafu kuna ile ya shosho. Hebu niambie we ukiamka asubuhi, utaenda kusaidia shosho kulima ama utaenda kumsaidia yeye?
Obviously shosho.
So what we did that day, tuliamka. Tulikuwa tunaenda shamba mbali. So mi nimeamka, tumeamka na bro, tulikuwa tunaenda kupanda viazi at that age. So Mi nimeamka asubuhi, shosh ashaenda. So na yeye ananiambia, tulikuwa tumepangana na shosh tuende na yeye kwa shamba. Tunamfuata. So unajua ile kazi ya osha vyombo alafu unifuate.
Unifuate.
So this relative ameamka akanipata home. Alafu tuko na brother yangu. Brother yangu ni ile ni mbuzi nini nini nini. Alafu akatuambia ati tunaenda naye kwa shamba. Tukamwambia hapana, shosh alituambia tumfuate.
Tumfuate.
My friend, I remember, unajua kwa Wakikuyu kuna ile tunaitanga itara. Alikuwa anachomoa kuni, eh.
Ya kuweka kuni.
Alichomoa bamboo.
Oi.
Tuliezekwa. Tukaezekwa. So, and now because si tulikuwa tunamjua. So what we did, hiyo time niliamua tu kuwa notorious. Nikasema siendi na nikaambia bro hatumfuati. After all he doesn't bring anything on the table. Alikuwa anapata do yenye ameuza, ana disappear. And then after amemaliza he comes back, anakaa hapo na sisi kwa shosho.
Resurfaces.
So nikaambia bro sisi hatumfuati. So tulitoka tukaenda shamba na shosho.
Na shosho.
So tunafika kwa shosho, tunafika ni around 12. Shosho amejam. Hata she didn't even want to talk to us. Akatuambia rudini huko, mlikuwa wapi? Mmekuja mkicheza kwa barabara. And you know those days haunge convince mzazi ati umetoka nini nini nini. So she didn't even listen to our story.
The fear factor.
So tukarudi. Mimi na bro yangu tukategea tu kwa barabara. Hatuwezi rudi home because tunajua tutapata the relative. So tulikaa tu kwa barabara, tukakaa kwa gate. Shosho akaenda akafanya shughuli kwa shamba, akarudi. Kurudi akatuambia kwenye mmeshinda huko ndo mtakula. So I tried being the big sister, nikajaribu kuambia shosh, manzee uncle kuna venye alitufanyia asubuhi.
Ametulima.
Na akatuuliza kwa nini, tukampea story. She could not get convinced. So tukaskip lunch. Hiyo siku hatukula lunch.
Kai.
Haya. Hiyo jioni. Okay, he's a relative mwenye alikuwa na control hiyo time guka hakuwa. Alikuwa na control mpaka my grandmother. So hiyo siku tuliambiwa hakuna chakula. And my friend, we slept hungry. Tulilala njaa.
Kwa hiyo boma mlikuwa na watoto wengine ama nyinyi peke yenu tu na shosh?
Tulikuwa sisi wawili na shosh.
Na shosh. Na shosh alikula nyinyi mkiwa tu hapo?
So unajua huyu ni jamaa. Na akisema, amesema.
Msasema. Uncle.
He used to even control. Okay, my grandmother tried to defend us, lakini hakuna. Sasa hata yeye alikuwa anamuogopa. So tulilala njaa hiyo siku.
That tells you what kids have to go through.
Tulilala njaa. I remember silikuwa on a Saturday sasa. Na Sunday kuamka tukaambiwa hata hakuna kuenda church. Hakuna kuenda church. And it was hiyo kazi yenye hamkufanya jana punishment. So that Sunday pia hatukwenda church. So and my grandmother was someone haunge story yake isikike huko nje. Ni unakanyanga na story yako tu hivyo.
Alikuwa loving ama alikuwa pia mwingine?
My grandmother was loving.
Ama mixed reaction?
Leo ataamka hivi, kesho aamke hivi, kesho ingine hivyo. So she was like that. And again, sometimes mimi huwa namuelewa reactions zake because unasikia msichana wake amemwachia watoto and hana ile ile nguvu ya kutulea.
Watoto. Ile nguvu ya
So she's stressed because of losing her daughter.
Struggling.
Alafu ndo sisi hawa na ni kwa kijiji. So it was vitu mingi bana zili happen. Si mara moja tuliwahi lala njaa. Not once, not twice. Manze, but tuling'ang'ana tu.
But unajua hiyo story yako inanikumbusha kuna wale watoto wenye wanaishi na step moms ama step dads. Exactly what you are saying ndio huwa wanapitia.
Yeah.
Wanaambiwa, wanapewanga kazi zingine zenye haziwezi fanyika.
What?
Kwa mfano kuosha mabati, sijui kufanya nini ndio wakule.
Life ilikuwa Sisi yetu ilikuwa kwa shamba. Yetu ilikuwa kwa shamba.
Kupiga kazi ya shamba.
Kupiga kazi ya shamba, kuchota maji, kufua. You can imagine at that age niko class 6, class 7 hapo, and then there is mtu ananiambia nimfulie nguo. Alafu akuje apate sijang'arisha. Hata zangu mwenyewe sijajua kufua. Sijang'arisha. Hiyo ni vita tena, Alex. So
Ikakuwa hivyo.
Ikakuwa tu hivyo. So nikasoma, tukamaliza class 8. So hiyo time sasa ndo nimemaliza, crushes nazo ndo hizi.
Lakini ulikuwa umeweka nini, bidii kwa masomo?
Hey, I was very bright. Very bright. Marks niliscore, actually with the stress yenye nilikuwa nayo. Juu nilikuwa na stress. Yeah, mimi nasemanga tu ni Mungu tu alinisaidia. Juu sikuwahi pata hata time ya kusoma. Unajua hiyo time hakuna stima. Mafuta ya taa ni struggle. Unaenda nyumbani, unataka kufanya homework, shosh ndio huyo anataka kupika, atakupea taa uende ukasome ama Apike.
Hakuna. apike.
So most of the days zenye hata nilikuwa najipata hata sijasoma anything. Actually mimi hata sikuwahi soma. Mimi nilikuwa tu wale wa, alafu unajua ukipatana Ah, mimi nilikuwa yule mtu wa kupigia watu story shule, because that is where you get peace.
Retention ya class ndio hivyo. Imeisha.
Ukirudi nyumbani ni Eh.
And you get love at the same time, si ndio?
So nilipata marks mzuri and I was hoping to go to a good school. But now hiyo time nayo there is my aunt, ule last born wa kina mathe. She came home, alikuwa college. She came home ako na ball. So watu tu wakakuja hiyo time, tuko a group of people. Kuna my aunt pia ako na watoto wake bado. She was, hata yeye alikuwa single. So mahali alikuwa anaishi, alikuwa anaishi Ravine. So huko kuliharibika Zaidi.
zaidi.
So she came home. So tulikuwa tu wengi hivyo. So bado tena kustruggle tu hivyo. Manze, ikafika a time sasa hata kwetu kumeharibika. So we had to shift. Tukashift, tukahamia Nyandarua. Tukahamia Nyandarua. So hiyo time ndo niko na marks zangu mzuri, I'm bragging, kila mtu kwa kijiji so happy, Vero amepita mtihani. Now imefika hiyo time.
Even the uncle is happy.
Even the uncle is happy. And actually saa hii anasemanga he's proud of me. Tukipatana na yeye, he's proud of me. And mimi sijai, means nimekwambia mimi Sijawahi hiyo story iliisha.
Hujaishindilia.
So tumehamia Nyandarua. That is kulichomwa kama leo. Hiyo crashes niliona hivi na macho yangu. We saw our house going down.
Ya shosh.
Ya shosh. That night.
Na kwani sasa walikuwa wanachoma nini yenyu? And I thought nini?
Sisi, si ndio tribal clashes?
Sasa it was against who? Na huko bado ni Wakikuyu tu bado.
Hapana. Actually, ile kijiji tulikuwa tunaishi, tulikuwa center ya Wakalenjin.
Oh, Kuresoi.
Eh.
Nimepata.
So, ako ka area ketu kote, yote ilichomwa. So we saw, like, tuliambiwa walikuja the first day wakachoma a neighboring home. But now my grandfather hiyo time alikuwa. So, ye ni, unajua ni wale wazee wa kitambo. Hatuendi mahali, hatuendi mahali, oh, hawezi choma. Walichoma boma our neighbor. Okay, kwetu ni hapo, kwetu ni karibu tu na barabara. So walichoma the other side. That is the time my grandfather aliona, watoto wangu watakufia huku. Unaona ile kutoka hivi, ndio hawa tunasikia kelele mayowe na huko because they used to come in, wanakuja numbers.
Numbers.
Guka akasema hapana.
Tutoroke.
Tutoroke. Sasa hiyo mtatoroka na kitu? Ni wewe na kenye umevaa, twende.
Certificate zako zilibaki huko kwa moto?
Hapana, hiyo time sikuwa hata nimeendea shule.
Ah, okay.
Sikuwa nimeendea, ilikuwa around December hapo hivyo. So tukatoka tu. But at least my grandmother, hivyo venye tulianza kuona the other areas kunachomwa, walikuwa wanachukua vitu kama ni utensils, jioni mnapelekwa kwa shamba, mnazika zingine. So at least walikuwa wamesecure Some utensils, So bado baadaye zilikuja, ni kama walijua what we were doing, zilikuja zikaibiwa tu zote.
vitu fulani.
So that night tukaona watu, tukasikia watu wanakuja, so we had to move. Tunaelekea wapi? Msituni. So that day we spent the night msituni.
Mlilala msitu.
Wacha nikwambie, hata that is not the issue. Tumeenda tumejificha mahali, tumetulia tu mahali msituni hivi. And then we had a family friend. Hiyo kitu huwa inaniudhi mpaka wa leo. We had a family friend alikuwa Mkale. That guy did not inform us ati kutashambuliwa. We didn't even have a clue. So mahali tumeenda tumekaa tu hivi, tunaona watu wanakuja na mishale.
Oh, yeah.
Tumetulia tu hivi, umelala tu hivi, umetulia, unafikiria sasa, unajua ukiwa mtoto akili yako inapiga kulala. Then my uncles na my mother, sasa my aunts wako huko nje wanazunguka tu na watu wengine. Manzie around saa 9 sasa kila mtu ametulia. Tunaona tu mamoshi, moto huko inachoma, inachoma, inachoma. Tukiwa tumetulia hivyo tulishtukia watu. They are armed. Wako na mamishale. So we thought that was the end of us.
Why?
But unfortunately walikuja. Venye huyo jamaa alifika, unajua ukiwa tu mtoi, tukaitana guy fulani. And then the guy now akafungia wale wengine. Akaambia,
Oh, you knew the guy.
sasa si ni ile amekuja, kila mtu ako na tension, you shout the name. So I think after kurealize tumemjua, aliambia hao wengine wachaneni na hawa. Na waka proceed.
Oi, oi, oi.
And actually the other area kuna a group ingine pia walikuwa mahali. Do you know they attacked them?
So they were killing them.
Mishale bana.
Oi. Huyo ni Mungu.
So tuka nini hapo.
Blessings za yatima ndio hizo.
So tukatoka hapo. That night we spent it there. The next day my grandmother, we have a grandmother mwenye ako Nyandarua. Ndiye alipigia guka simu. Akamwambia hata kama una struggle nini nini, leta watoto kwa, because the worry was my grandfather kuhamia kwa mtu na watoto wake, you can imagine the whole family.
Wow. I get it.
So tukatoka hapo, hakuna hata kuoga, tukateremka kwa highway, tukapata gari and tukaenda mpaka Nyandarua. But I don't know kama unakumbuka hiyo siku, it was the same day there is a lady alikuwa na ball hapa Naivasha and akaattackiwa
Na ikatoka kama.
na ikatoka. Alikatwa, that is, na alikuwa na ball. So tunafika Naivasha, sisi tunadhani tumeondokea story huko because tulikuwa tunaona tu mamoshi kila mahali, and even hata hiyo kutembea tulitembea na ile uoga kutokea mahali tunaishi ndio kuja kwa highway, tukuje na struggle.
Let me ask, mlitembea kutoka huko Kuresoi hadi Naivasha ama?
Sasa tulitoka kwa highway, tukakuja kwa highway tukapata gari, no?
Oh.
Tukabebwa tu sasa kwa jam ndo tunapata hapa Naivasha, tunapata jam kuuliza ni nini hiyo story ilikuwa inaendelea, sijui ya Mungiki na nini na nini hapo, jam tena, so stress, mnashangaa mmetoka mahali mnadhania mmetulia, kumbe kufika hapo pia ni stress. But at least tukaenda tukafika kwa shosh and we got welcomed.
Amazing.
So kufika huko tena tunapata another group wamefika mbele yetu kwa the same same grandmother. And the uncles there were so friendly, tukakuwa welcomed. Kwa tukiwa tu hapo, there is my aunt. Hapo sasa unajua inakuanga it's a big family. We chukua huyu, we chukua huyu, we chukua huyu. So mi nilichukuliwa na a cousin to my mom. Ndio nilienda kuishi kwake. Ile to spend the night. Sahii hata hopes za shule uko nazo?
Hakuna.
Hakuna hopes za kwenda high school. I was dreaming of joining Christ the King Nakuru. Sasa stori za shule, hata unaangalia life yenye mnaishi, manguo ni kupewa mnapewa. Manguo ni kupewa mnapewa.
I remember watu walikuwa wanaitana, watu walikuwa wanaitwa, leo kuna peanwa nguo, and my grandmother used to rush na my uncles wanaenda, mnaletewa manguo ni oversize. So mimi hope ya shule kwanza nikaona hapa hakuna life.
Unashikilia hiyo nguo, unashona shona hivi ndio ikutoshe.
Eh, ndio unashonoa ikutoshe. Zingine hata ukiimagine guy, mimi hata nasemanga okay, mi I do charity. Lakini siwezi pea mtu nguo nimevaa. Unless mtu akuje niambie, "Nipe hii." Mimi siwezi enda ati nikwambie ati tumeitishwa donate. Niende nitoe nguo nilikuwa navaa. No. Unless niende kwa duka ninunue. Because manze ulikuwa unaletewa manguo zingine na yani mpaka una imagine yani mtu tu alisikia hatuna alafu anakuletea nguo ingine mpaka unashangaa.
Vero ana nini?
So tulisurvive tu hivyo by God's grace. That uncle hakuwa na mtoto anasoma. And up to date I appreciate him so much. Kama kuna mtu siwezi taka mchezo na yeye ni yeye. But si unajua sasa the uncles wanakuanga friendly.
Sure.
The aunties. The aunties. Alafu nimekuja kwa familia.
Na their wives and their wives.
Hey, we.
Aunties and their uncles and their wives.
So ndio akaniulizanga ulikuwa na marks ngapi? Nikamwambia. Akaniambia we, si ulipita? Si unafaa kwenda shule mzuri. So mi si ninatulia tu. Nangojea the say ya my grandmother. So hata yeye ametulia tu hivyo, ametulia. Ananiambia sasa hapa hakuna hopes. But the uncle volunteered. Akasema atanisupport kuingia shule. Niingie shule and then hizo vitu zingine zitaflow. So nikaingia shule. I got a good school by the way in Kinangop. A place hiyo shule inaitwa Mount Kinangop Girls. It's a very good school but baridi.
Sema baridi huko. Baridi.
Baridi.
Baridi huko na kujua.
Hey, baridi wacha tu. So nika join form one and ile stress. Sasa mmeingia tena shule. Hey,
Hebu niambie ile struggle ya kuingia form 1 ama huku struggle kuingia form 1.
siku struggle aje kuombewa blanketi kwa kijiji.
Kai.
Eh? Mimi hata shopping yenye nilienda nayo.
Ni ya kuomba.
Shopping. Okay, ile tu sina kwambia.
Ama walikuwa wanasema huyu ndio yule msichana aliombewa blanketi.
Huyo msichana ni okay, kwa kijiji kuna msichana na alipita mtihani lakini ni orphan. And there is hakuna kitu mbaya kama ukiongea alafu mtu anasema na unajua anakuanga orphan.
Oh, we.
So watu walileta vitu, wakaleta vitu, wakaleta vitu na nikamanage tu na mchango ya watu huko, nikamanage kuingia form 1. So nimeingia form 1. Alafu sasa tena watu huko wako like, we, hawa walikuwa wanatuita Wakuresoi. Huyu ni Mkuresoi.
Kwani hiyo jina iko na any hidden meaning?
Mkuresoi ni mtu mwenye ni refugee.
Oh. So another sympathy.
Eh, another sympathy.
Orphan one, two Mukuresoi.
Orphan, Mkuresoi.
Oi.
So tulikuwa tu watu wanakuangalia tu hivyo. Jioni ukienda unaona tu watu shopping, wamefanyiwa shopping. I used to kuoga usiku because hiyo shule watu walikuwa wametoka different places. Na unajua life ya boarding, it was a boarding school. So watu wametoka, alafu it was inaitangwa extra what?
Extra county.
Eh. So watoto wanakuja huko ni watu wametoka ma private school, watoto wa masonko na nini, alafu ndio wewe huyu unaingia na box.
Oi.
Unaingia na box iko na sabuni peke yake.
Who are you? Na uniform.
Sabuni na uniform peke yake. Uniform ni ile tulikuwa tunapewa blouse mbili na skati mbili. Mi I can even tell you nilienda shule na pants I think mbili.
Ile socks ni ile ya shule tu.
Eh?
Socks ni ile ya shule tu. Eh?
Kai.
So my box used to be empty. Ikifika time ya chai, watu wanaenda kung'ang'ania kwa canteen, wewe unakaa tu.
Wewe unashangaa.
Unashangaa watu wanang'ang'ania nini? Kuna baridi. Kwanza nikaenda nikashikwa na tonsils huko, miguu ikafura juu ya baridi. Sina warm clothes. So it was a struggle.
It was hell.
It was a struggle. Alafu ninakaa hivi chini, ninakumbuka my brother ako na another relative bado.
Oh.
Ako na, si nakwambia tuligawanywa, wewe achukuliwa na huyu.
Mligawanywa, huyo aende huku, huyo aende huku.
Eh. So nilikuwa na stress, sijui my grandmother wanafanya nini nyumbani. Actually nikiwa form 1, life ilikuwa tu hivyo, kustruggle tu. Mimi sikuwahi pata pocket money. Ninapelekwa supermarket. My uncle alikuwa anaambia my aunt anipeleke supermarket. Enda chukua, achukue hii. I remember I used to give her money. Na anampea tu nikiona. Lakini mkifika kwa super,
Kinabadilishwa.
kina vitu, unasema vitu vichenjanga.
Vindu vichenjanga. Vitu inabadilika.
So kashopping unafinywa hivi tu.
Imagine that is how
Alafu unafika shule unapata watu wako na mashopping na nini na nini. By then that is when I learned. Unaona hizi co-curriculum activities. Hapo ndo nilizianza sasa. Kaingia form 1, life ikakuwa struggle. So nikiingia form 2 ndio sasa nilianza, kumbe kuna mahali naweza tolea stress.
Unaingia.
Anza kujiingiza na magames na drama na nini na nini. Na hizo vitu tu actually mimi hata mtu ukiwa kwa drama, na ndio sababu ninasema nilikwambia life ya Shira ni kama life yangu. He was also good in drama.
Very.
He was a star in drama.
I'm told yeye ndiye alifanya shule yao ikapata sijui when waliwin Drama Fest za mwaka gani.
That is, yes. So hizo ndo vitu zilikuwa zinanikeep busy. So nikasoma, kufukuzwa school fees, unaenda nyumbani, tukifunga shule, unaenda kwa the auntie.
Yeah. Unafanyishwa kazi huko ama?
Haya, naongea nini sasa? It was a struggle.
Kimi chenye mi let me tell you something, eh? Mi kitu yenye huwa na hate ni kuona mtoto mdogo anafanyishwa kazi ndio akule.
That is normal to us.
Naweza acha hata kitu yenye nafanya niende.
That is normal to us.
Hata kama umeniserve hiyo chakula, tuseme umeniserve chakula. Alafu you have a step son ama a daughter. Ama kuna mtu fulani you are extending some favor to him. Mimi nachomoka naenda.
That was normal to us. Eh? Ati mpaka utaamka asubuhi
Eh? Eh.
upate, okay, nimetoka shule, ile struggle ya kuamka asubuhi, ninaamka around saa 2. Utapata ameosha vyombo, amefagia nje. Ndio wewe ukiamka unapata watu wamefanya kazi and unajua, so usipofanya hiyo kazi chakula hakuna.
Okay.
So it was a struggle. Mpaka saa zingine unapata anakwambia usikule, hii ni ya fulani. Yani it was, yani, but I was so true.
Kukaa na relatives ni kazi.
Hmm?
Kukaa na relatives ni kazi.
Nimekwambia no one can replace the love of a mother. So and again alikuwa na watoto wake, they were not bright. One was a drunkard. The other one alikuwa amemaliza, okay, hakuna mwenye alikuwa na pesa. But now hakuna mtoto mwenye alimuonyesha ile effort ya ku struggle na life. So one was a drunkard and it's so unfortunate hata alidedi.
Oi, pole.
Aya, the other one akatafutiwa job kwa matransit. He also became a drunkard.
Na kaenda.
Ako tu hata saa hii ana struggle tu.
Oh.
The lady, she stayed for some time, she got pregnant, so alikuwa tu hapo. So mtu mwenye uncle akona anaona huyu unaweza msaidia, anaweza nisaidia mahali ni nani? Ni Vero.
Ni wewe.
Do you think ilikuwa furaha ya auntie yangu? Well, ilikuwa stress. I remember nikiwa form 2 kuna hizi set books. Nimekwambia mimi life yangu ilikuwa ya kuombewa set books huko.
Eh.
So yeye alikuwa nazo zote. So akanipea. So, amenipea nikiingia form 2, form 1. Form 2 first term, that is. Kukuja mid term, nikakuja ile tu kubishana, mnabishananga na mtu hivi tu hivi kwa familia. Manze aliniambia, "Na ulete vitabu zangu."
Kai.
Vitabu zangu. Na ujue shule huwezi survive bila set book na nini na dictionary, sijui four figure, sijui nini, ulete vitabu zangu.
We ni nani ule ukapeleka tu?
Sasa mimi I went to my uncle. Nikamwambia, "Uncle, fulani ananiitisha vitabu." The uncle akamwambia, "Sasa anaitisha afanyie nini?" The aunt akasupport msichana wake. Actually the story ili happen ndio tukosane na huyo dem. Alienda out akalewa. So mimi sina story. So mi nimelala kwa room yetu, tulikuwa nalala na yeye kwa room moja. So si uncle was very tough. So msichana amekuja late.
Ukamseti.
Mimi akaniuliza, I think alikuwa na clue kuna mahali alikuwa amemuona. So alikuja akaniuliza, "Fulani ako wapi?" Nikamwambia mi sijui. So ikafika asubuhi, dem sijui alikuja usiku na mimi nikamfungulia na akalala. So asubuhi mmeitwa kwa meeting. Na nakwambia uncle alikuwa pia, hata yeye nilinyoroshwa nikiwa high school. History ya boyfriend na nini. There is a time kuna jamaa alinikatia nikiwa kamono tu na story ikamfikia. My friend
Wewe ulidhani umejishindia kama mtu.
Hata ni ile sijui hata boyfriend ni nini. So akajua.
Peer pressure.
Kukuja kuniuliza,
Kakana.
Nikakana. Niliezekwa mpaka nikaongea yote. Alikuwa ananiambia, aliniandikia barua, nikaropoka yote.
Ukarudi shuleni na yeye bado na huyo boyfriend.
Alinipea push tukienda shule. Tukirudi. So ile uoga, mi tukaitwa. "Huyo alikuja saa ngapi?" Mi na ile nikamwambia alikuja around saa 8 usiku. So vita ikaanzia wapi? Mi na huyo dem, beef ikaanzia hapo. Na the aunt is supporting. Mimi hawakuwa wamenibrief.
The daughter.
Hawakuwa wamenibrief ukiulizwa useme.
Useme.
So mi nilisema alikuja around saa 8. Mi hata sikuwa najua mahali alikuwa ametoka. Haya.
Innocently.
Innocently. Akaulizwa, "Wewe ulikuja saa ngapi?" Akasema hiyo masaa. My uncle alikuwa anamtafutia college, alisema hata hiyo college hataenda. Na akamfungia hiyo story, ikafungiwa hapo. So out of ile uncle kuongea hata hiyo college hautaenda, sasa vita yangu na huyu dem na the auntie ikaanzia hapo.
Ikaanza.
So mi nikanyang'anywa vitabu. Nikarudi shule bila set books, bila anything.
Naye amemaliza form 4, si ndio?
Amemaliza form 4. In fact, she picked the books akaziweka kwa box. Akaziweka kwa box. Nilikuwa natoka shule narudi nazipata tu hapo. But God is great, nilikuja nikiwa hiyo form 2. A certain NGO ikanispot kwa kijiji tu, unajua sasa ushajulikana.
Yule wa kuombewa blanketi.
Yule wa kuombea blanketi. Walikuwa wananilipia school fees half. So ile time niliitwa, there is a time sasa hata sijui ni director ama ni nani alikuja, niliitwa. And I went nikaongea na yeye, nikamwambia mimi hata set books sina. Okay, nilipeleka result slip yangu ya form 1 end of the term, ndio nilienda nayo. Then nilikuwa nimepita. I think I had a B plus na niko na stress, anaelewa niko na stress. So
Akakuwa impressed.
akaona this girl has potential. So akaniuliza, "Ni nini ingine hauna?" Nipelekwa shopping. Kanunuliwa hizo set books zote.
Hujaiona.
Na hizi shopping sijaiona.
Shopping hujaiona.
Unaenda unapelekwa kwa boutique. Kuna panties ngapi? Kuna nini? Kamisi ngapi?
Nilifanyiwa ile yote yote. So nikirudi ile time nikirudi the next term, mi ndo nilikuwa kutisha.
Hey. Wewe ndio ulikuwa kusema.
Mi ndo nilikuwa kusema. And she gave me her number. I used to call her wakati narudi shule, nampigia.
And she used to supply.
Analeta, zinatumanishwa shule. Hazikuwa zinaletwa home, zilikuwa zinatumanishwa shule. So the matron, nikifika tu hivi kitu ya kwanza, tulikuwa tunafika kwa gate, unaangaliwa kwanza. Umekuja na nini juu ya wizi? We mwenye umekuja bila sabuni ndo
Sema form 1 hawakuanga na kazi ya kuangalia. Walikuwa wanasema tuwe pita.
Sasa hiyo time wizi ndio ilikuwa imeshika. So ni ukiingia kwa gate wanakuangalia kama hauna ile yenye amesema 12 pairs of socks na nini na sabuni pieces ngapi na nini tissue, kama hauna unarudi home. So mimi yangu ilikuwa inatumanishwa shule. So mimi nikifika kwa gate nilikuwa naingia, naenda napata matron. So nikasurvive hivyo tu. It was a struggle kukaa kwa wenyewe. Unaenda unatoka shule, unapata mtu amenuna. Nimetoka ni mid term. Unapata mtu amenuna hakuongeleshi. Time ikifika ya kurudi shule, my uncle labda ameuza kitu kwa shamba, ananipatia pesa. Ukitoka hapo, nipatie 500, hiyo pesa yenye mpewa ukirudi shule nitakupatia. Hivyo ndo
Zimeenda.
Hivyo ndo zimeenda. So that was ni struggle tu hivyo mpaka ikafika high school, nikamaliza high school na nikapita pia. That was, lakini nakwambia ukiona mtu akipatwa na depression, because story ya Chira, after amemaliza high school, now I know that is when the life inakuhit hard.
So how was it when you ulimaliza high school?
Mimi nimemaliza high school. I got a B minus. Kumaliza hata kabla results hazijaannouncewa, now wameshajua attention ya uncle iko kwa nani?
Kwa
Kwa Vero. So nilimaliza high school and then sasa unajua niko na ile high hopes ya kwenda campus ama college.
campus.
But then I wanted to be a nurse. Unaona ile time nilimaliza hii I think ilikuwa hata third term. Huyu msichana wake wakaleta vurugu. Lazima nipelekwe college. The girl was taken to college. Lakini unadhani alisoma? Hakwenda kusoma. And then akaenda, alikuwa tu anasquander pesa ya mzae akiwa wapi? Nairobi.
Pombe.
And alikuwa anaspoil watu. So there is
Na uncle alikuwa anafanya kazi gani by the way?
he was a farmer. Hata saa hii ni mkulima.
Mkulima kabisa.
Yeye analima viazi. Yeye ni mtu anasimamisha lori hapo inajaa.
Inajaa.
So dem amepelekwa shule college Nairobi.
Watoto na pombe.
So mimi the brother huyo mwenye alikuwanga mlevi akakujanga akaniuliza, na wewe unadhani fulani anasomanga? Mimi nikamwambia mimi sijui. Yeye alikuwa anashuku sister yake hasomi.
Hasomi.
So na yeye alikuwa ananyimwa hata food home. Ati wewe ni mwanaume enda ukatafute.
Katafute.
But alikuwa na nilikuwa naona uncle alikuwa na right ya kumfanyia hivyo ndio at least nini.
Kuuliza.
So alikuwa na ile anger. So there is a time nilienda kuvisit huyo cousin yangu sasa, the girl that huyo msichana sasa cousin yangu, nikaenda kumvisit Nairobi. Ya manzee nikapata hasomangi. Hiyo story ilinipea stress. Nikashindwa yani uncle anatumanga pesa msichana hasomi.
Hasomi.
Mimi tukakaa tu na nikarudi mpaka ushago. The same same cousin, the brother came to me. Akaniuliza, wewe ulikuwa Nairobi, fulani anasomanga? Nikamwambia mimi sijui, lakini sikuona kama anasoma.
Hasomi. Anasoma.
Anasoma. Huyo cousin yangu akaenda akaambia uncle.
Si ninakwambianga fulani hasomangi. Hebu enda uliza Vero.
Vero.
Haya. Mimi uncle, actually he called me na aliniita tu place. Akaniambia, nataka uniambie kitu moja. Wewe venye ulienda Nairobi, fulani anasomanga? Nikamwambia mimi sikuona kama anasoma. Lakini usimwambie ni mimi nimekwambia.
Nimekwambia.
So what my uncle did, alifanya vitu zake chini ya maji.
Investigations.
Investigation. Akanotice msichana hasoma, Hasomi.
Hasomangi kabisa.
We, akaitana mkutano. We used to be called for a meeting. Kaulizwa, wewe unaendanga shule? Akasema, "Eh, hata niko karibu kumaliza."
Na akasema ndio.
Alikuwa anasema anasomea secretarial. Uko sure? Eh, niko sure. Haya, umefika wapi? Kapeana, oh, sijui nimebakisha sijui semester ngapi nimalize. Uncle akaniuliza. Usifiche.
Ulikuwa hapo?
Eh, si tuko kwa meeting. You used to be called. Unakalishwa chini.
Haya, uncle naye alikusetting sana bwana. Hapa.
Ay, ay.
Aha.
Sasa akaniulizanga, Vero, ulikuwa Nairobi? Wananiitanga Wambo. Wambo, ulikuwa Nairobi. Usidanganye. Huyu anasomanga? Nikamwambia mimi ile siku yenye nilikuwa huko sikuona akienda shule.
Sikuona. Shule.
Huyu cousin yangu akarukisha mdomo. Akasema hasomangi. Sasa unaona ile uncle ako na evidence msichana wake hasomi.
Hasomi.
Akasema kutoka leo mimi silipi school fees tena. Wewe unadhani ataona brother yake ndio mbaya ama mimi ndio mbaya?
Wewe, kwa sababu ulimkazia hata high school.
Mimi ndio nilifanya nini? Ilionekana mimi ndio mbaya. Tukitoka kwa hiyo meeting, my aunt alikuwa ameshaniambia rudi kwa shosho yako.
Pack.
And that is what I did. Kwanza kabla niambiwe nihame, ni ile unaongelesha mtu hakuongeleshi. Unaenda kuosha vyombo unaambiwa wachana nazo.
Kai.
Unaenda kufanya hii, yani cold war.
Pika.
Unaona cold war, nilipigwa cold war for almost 2 weeks. Lakini mimi nimezoea cold war, nilipigwa cold war mpaka ikakuwa ni kama Ni kitu ya kawaida.
kitu ya kawaida.
So wakaona huyu mtu ni kama hanotice hizo vitu tunafanya fanya. Because ungeamka hata asubuhi upate chai wamekunywa yote. Kuje muende kwa shamba mrudi, hauongeleshwi, mko kwa shamba moja mnalima, hauongeleshwi, mrudi. Ukitaka kufua nguo hakuna sabuni. And it used to be there.
Ukitaka kuoga.
Ukitaka, yani struggles, yani vitu zingine mpaka wewe mwenyewe unakaa hivi. I used to sit in kwa nyumba yenye sasa uncle alikuja akajenga nyumba kubwa. I used to go in my room na ninalia, nashindwa what is happening. Alafu unajua kuna ile mtu akikwambia kitu, mimi si ule mtu wa kurudisha. So nilikuwa naambiwa kitu, naenda to my room, I go cry. Nikitoka naosha uso, uncle asijue. Alafu ninarudi.
Ulikuwa unafanya vizuri.
So because I knew, nilinotice from the word go, they are not happy about how my uncle was supporting me. And that is, so nilikuwa tu na avoid two issues. Hata wakigombana hapo, nikiona wakigombana hapo, I used to najitoa.
Distance yourself.
Lakini utajipata tu bado uko involved.
Umedragiwa.
Uko hapo. Wagombane hapo, story itaenda, walifanyana, walifanyana, Vero alifanya.
Oi. Na Vero alisikia.
Naingizwa kwa hiyo story. Alisikia, alisikia, hata alikuwa hapo, hata tukipigana alikuwa hapo na hakutukanya. So, ikaenda tu hivyo. So, mi nikaambiwa nirudi Kwa shosh.
Kwa shosh. Saa hizo shosh ako
Sasa hiyo time shosho ameshatoka kwa huyo grandmother, amerudi wapi? Kuresoi.
Oh, ametoka huko Nyandarua.
Eh, ametoka Nyandarua sasa, si unajua, wakarudi kwa shamba yetu. So nilirudi kwa huyo shosho wa huko. Alafu kuna my aunt, the sister to my mom, alikuwa anakaa na huyo shosho, she was, ni mzee, so mathe alikuwa anakaa na, okay, I call her mom. So yeye ndo alikuwa anakaa huko. So nikarudi hapo. Nikaenda, in fact, huyo auntie alienda akaambia auntie yangu, huyo auntie yangu, the sister to my mom now, Sisi tumeona fulani, wacha akuje mkae na yeye.
Na yeye.
Na mimi she didn't even tell me. So mimi mathe alinitumanishia, huyo auntie yangu sasa, sister to my mom alinitumanishia. Alituma cousin yangu, enda uite Wambo. Mi nikaenda. Auntie akaniambia, nataka uende upack vitu zako, ukuje nazo. Nikamuuliza ati nikuje nazo? Eh. She's so calm, yeye hata hakuniuliza what happened because she was aware of what is happening. Mimi nikaenda nikapack vitu zangu, tukaenda kuishi huko kwa huyo shosh sasa na huyo auntie. After kukaa for some time tena, the fitina tena ikakuja, tukaambiwa tutafute nyumba
Kwengine.
tukodishe. And that is what my aunt did. Akahamia place ingine. So tukaenda kukaa na yeye hapo. So tuka struggle tu hivyo. Sasa story ikakuwa kuna my uncle pia, he used to support me, the brother to my mom. He used to support me na school fees. So nimemaliza exam ikatoka. And guess who was the first one to spread the news?
Yule anko mwingine yule.
Yeye hata hajui ni nini inaendelea. The aunt was spreading the news.
Huyu mwenye amekufukuza.
Msichana mwenye alikuwa anakaa kwangu, amepita. Sijui nini nini nini. Ndio story ikafikianga sasa my uncle, huyo the cousin to my mom. And he was very happy. Akaniambia, wewe ukijua ni aje, tuta nini, tutaona venye tutakusaidia. But for now, mambo si mzuri, wacha tutulie kwanza. He used to call me aside. Ananiambia, I know my wife.
Atakugonga tu bure kichwa.
So wachana na we venye utaona mambo venye itaenda, nitaona mahali nitakusupport, but sitakupromise full support kama yenye nilikuwa nakusupport ukiwa high school.
Na hiyo maneno.
Wacha nikaendea mathe, nikamwambia ndio hii, nikaendea result slip na nini. So now nilikuwa nataka kuingia KMTC. That was my dream always. Nikaendea huyo auntie yangu mwenye sasa tunakaa na yeye. Nikamwambia sasa, barua, mimi hata ndio ninajitafutia mabarua na huko nje za KMTC. Nikapata ya Outspan iko Nyeri. Somebody just directed me, friends tu. Akaniambia kuna college ya KMTC iko Nyeri, and una download form wapi?
Online.
Online. Nika download na nikampelekea. That was, I think, the worst kitu yenye sijaisikia kwa maisha yangu. Because aliniambia weka hiyo barua. The brother now to my mom akakuja. Anafanya kazi ya transport. Akakuja. So si mimi nimefurahia wamekuja, ni kama kamkutano, wamekuja kukaa chini kuongelelea story venye watapeleka Vero shule.
Vero shule.
So wakaniambia, the uncle spoke. Akaniambia sasa ulifanya vizuri, lakini uwezo wetu umefika wapi?
Hapo.
Hapo. Nikamwambia na sasa mlikuwa mnawacha nisome hii yote ya nini? Do you know what he told me? Wewe umesahau sisi si wazazi wako.
Kai, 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 kai.
Up to date namuonanga hivi kichwa yangu inagonga. Now that is the time tena imeclick I'm an orphan. All that time nimekuwa tu life ninaelewa sisi si wazazi wako. So unatukalia ngumu na tuko na majukumu yetu. So mahali tumekufikisha, you just
Be content with it.
tosheka na hiyo. Hata sisi tuko na watoto wa kushughulikia. Mimi I felt like
The world was coming down.
the world was coming to an end. Nina hesabu, nilikuwa na time brother yangu by hiyo time bado ako primary. Nilikuwa na hesabu akifika around form 1, form 2 nitakuwa nimeanza kupata kapesa kangu. So at least nitamsupport hata pitia ile life yenye nimepitia.
Utamsupport.
Life yangu imekuwa
Cut short.
wacha hivyo. Sasa mnasema mambo ya depression. Yangu ilianza kunigongea hapo. So Ile tu kustruggle nini, wameshakwambia they are not your parents, what do you do? So mi nilikuwa tu nakaa tu nyumbani tu hivi hivi, bora tu anakupea chakula. Hiyo story ingine inaishia hapo.
Okay, talking of this depression, how did you handle your depression when now it became evident that hakukuwa na masomo beyond your high school?
Mimi kwanza nilikaa, I remember there is a cousin of mine. Nilikaa hivi nikaona sasa it was the reality, uncle yangu huyo, the brother to my mom, ametoa watoto wake public school, amewapeleka private school. Nikaona sasa this is real, hakuna mtu ananisupport. I wanted to kill myself. Kuna shimo ya maji inakuanga na mahali tunaishi, ilikuanga na huko chini. So I just sat down na nikaandika, nikamwambia I don't see the reason ya kuishi. But now huyo cousin yangu alikuwa anakuja, ndiye alinipata nikiandika hiyo karatasi.
Kiandika.
And singeweza kuficha. So she saw what I was writing. Na akaniita akaniuliza shida ni nini. Nikamwambia mimi sioni haja ya kuishi. Because kama si masomo yangu imefika hapa, nitabaki nikifanya nini? Mimi ndio ninangoja nisome at least nisaidie brother yangu, nisaidie shosho, but now hii story ni kama imeishia hapo.
Hapo.
My cousin spoke to me.